الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema suwarun minashirki bainana, picha miongoni mwa shirki ambayo tupo nayo katika wakati wetu wa leo, mambo miongoni mwa shirki ambayo yapo katika zama zetu za leo ambayo tunayafanya, lakini mambo haya tunapoyafanya huenda kuna baadhi miongoni mwetu wakawa hawafahamu ya kwamba hii ni aina fulani ya shirki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha shirki kama hiyo. Naomba masikizi yenu pamoja na fahamu zenu, tuende hatua kwa hatua, alafu na wewe ujipige picha katika mambo haya. Je, unayo? Kama wewe hauna, je, katika familia yako yapo au hakuna? Kisha alafu ndio uchukue hatua ya kisheria. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, inna shirka a'zamu almuharramat, hakika ya shirki ndiyo kubwa zaidi katika yale mambo ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqbahu dhunubi, na ndiyo madhambi yaliyokuwa mabaya zaidi. Wa asharru luyubi, na ndiyo shari mbaya katika mambo ya aibu, mambo ambayo ya fedheha. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ala unabbiukum biakbari lkabairi, je, Nisiwafahamisheni umma wangu, nisiwafahamisheni masahaba zangu kubwa miongoni mwa madhambi makubwa? Thalathan. Mtume maneno hayo aliyakariri mara tatu. Qalu bala ya Rasul Allah, wakasema tueleze ewe Mtume wa Allah. Qala, akasema Mtume, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uququl walidaini, pili ni kugombana na wazazi wawili au kuteta na wazazi wawili. Wajalasa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akakaa vizuri. Wakana mutakia, hapo mwanzo akiyazungumza hayo alikuwa ametegemea sehemu, lakini baada ya kuyazungumza hayo mawili, wajalasa, Mtume akakaa akanyoka vizuri kuzungumza na masahaba zake. Faqala, akasema, ala wa qawlu zur, jueni na kutanabahi jambo jengine la kuzungumza uongo. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, hakuacha kulirudia hilo neno ala wa qawlu zur, hakuacha kulirudia mpaka masahaba wanasema laiti kama ingekuwa amenyamaza. Maana yake jambo la kuzungumza uongo leo limeshamiri kwa wingi sana miongoni mwetu. Leo kuna watu hawali mpaka wazungumze nini? Uongo. Kuna watu leo hawaandikwi kazi mpaka wazungumze uongo. Ala, jueni na kutanabahi, wa qaulu zur, na kuzungumza uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kurudia kipande hicho mpaka masahaba walitamani Mtume ingekuwa ameacha kulisema hilo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2554, Muslim kaipokea kwa nambari 87, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 12. Wa kullu dhanbin yumkinu an yaghfirahu Allahu illa shirk, na kila dhambi kuna uwezekano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalisamehe kutoka kwako isipokuwa dhambi la ushirikina. Fala budda lahu min taubatin qabla almaut, mshirikina hana budi, lazima atubie juu ya jambo la ushirikina kabla hajafikiwa na safari ya kifo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye kwamba anayemshirikisha. Nani? Yule ambaye ni mshirikina akadumu kwenye ushirikina, hakuwahi kutubia, akafa na ushirikina wake, Allah hawezi kumsamehe kabisa mtu huyo, na anasamehe kinyume na dhambi la ushirikina kwa yule ambaye Allah mwenyewe anamtaka. Kwa hiyo ukiangalia kwenye aya hii, kinyume na dhambi la ushirikina, yale ambayo unayoyafanya yawezekana ukakosa kutubia, lakini Allah kwa rehma na huruma zake yeye mwenyewe akakuhurumia dhambi kama lile. Lakini ushirikina, fala budda an tatuba ila Allah, lazima utubie kwa nani? Kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 48. Washirku, na hili jambo la ushirikina, minhu ma huwa akbaru, miongoni mwayo kuna yale ambayo ni makubwa zaidi, mukhrijun an millati lislami, ambayo yanamtoa Muislamu ndani ya Uislamu ambao yupo ndani yake. Wasahibuhu mukhalladun fi nnar, Na muhusika wa hiyo shirki kubwa atakuwa ndani ya moto milele daima dawamu. Wa in mata ala dhalika, au in mata ala dhalika, pindi atakapokuwa amekufa ndani ya ushirikina kama huo. Wa minhu ma huwa asgharu laisa kadhalika, miongoni mwa hiyo shirki kuna ile shirki ambayo ni ndogo, haipo kama katika shirki ilivyokuwa kubwa. Shirki ndogo ni ile ambayo kwa mfano baada salati aljumaa akasimama mtu hapa akasema, ndugu zangu Waislamu, hospitalini Kenyatta kuna mke wangu amefanyiwa upasuaji, alhamdulillah, sasa hivi anatakiwa kutoka hospitali, kunahitajika 300,000. Naomba ndugu zangu mnisaidie 300,000 ili mke wangu aweze kutoka kule. Akasimama kidume kimoja hapa akasema, mimi nitatoa 300,000. Sasa shirki inaingia wapi hapo? Lau yule kidume aliyesimama akasema mimi nitatoa 300,000, nia yake ya kutoa 300,000 ni kutaka watu wamuone ya kwamba yeye anafanya wema sana, yeye ni tajiri sana, yeye anasaidia sana. Tayari hii ni shirki ndogo. Ule wema aloufanya akatoa 300,000 akatolewa yule mgonjwa kule, ni habaan manthura, mbele ya Allah hana thawabu hata senti. Hii ndio shirki ndogo, shekhe. Maana yake kwa ufupi, arria ni mtu kutaka kuonekana kufanya lile jambo lake, au suma, au wakati mwingine ni kutaka kusikika, fulani bwana, mashallah, ukienda kwake shekhe mkono haurudi nyuma. Kumbe anatoa na kusaidia watu, lengo ili asikike, ili aonekane ya kwamba jamaa anajua kusaidia watu, kumbe hana nia njema juu ya msaada anaotoa kwa watu. Hiyo ni shirki ndogo, lakini shirki kubwa ndiyo inakutoa ndani ya Uislamu, unakuwa wewe kafiri kabisa mpaka upige shahada. Sasa naomba twende taratibu inshallah. Wa min madhahiri shirki la akbar, na miongoni mwa mambo yaliyodhihirika leo katika zama tulizokuwa nazo, katika yale madhambi makubwa ambayo leo tunayafanya, adhabhu li ghairi llah, ni watu kwenda kuchinja kinyume na Allah jalla fi ula, ni watu kwenda kuchinja kinyume na Allah jalla fi ula. Twendeni taratibu, mtanielewa. Wallahu yaqul, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalli lirabbika wanhar, Muhammad, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, kisha uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Tunaona ya kwamba ibada yoyote ambayo utaifanya unatakiwa uifanye nia yako ikiwa safi, liajli man? Liajli llahi jalla fi ula. Na ndiyo maana Allah anamwambia mtume wake Muhammad, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Lakini leo kuna watu wanachinja kinyume na Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul Kauthar aya nambari 2. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, bimaana Allah amemtoa kwenye rehma na huruma zake mtu huyo. Nani? Man dhabaha li ghairi llah, yule ambaye ataamua kuchinja kinyume na Allah jalla fi ula. Hadithi hii pia akaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1978. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5112. Wa min dhabaihi al-jahiliyati ash-shai'ati fi asrina, tunakwenda hapa sasa, na miongoni mwa vichinjo leo ambavyo vimezagaa na kuenea, ambavyo ni miongoni mwa vichinjo vya ushirikina, dhabaihul jinni, Kuna watu wanakwenda kuchinja kwa ajili ya majini. Haithu inna ba'dha nnas, kwa jinsi hakika baadhi ya watu, idha ishtarau baitan au banauhu, pindi mtu anaponunua nyumba au akaamua kujenga nyumba, au hafaru bi'ran, au akaamua kuchimba kisima, dhabahu indaha, wanachinja kwenye kisima hicho. Kwa nini? Khaufan min adha aljinni, wakihofia ya kwamba wasiudhiwe na wale majini. Mara nyingi sehemu za visima hakukosi viumbe vinavyoitwa majini. Sehemu za nyumba, hasa nyumba ambayo ukiijenga ukakaa kwa kipindi kirefu uliiacha ikiwa gofu, huwa hakukosi majini. Ni sehemu ambayo kwamba majini wanaishi sehemu kama zile. Au mathalan sehemu ambayo ulionunua kulikuwa na miti, miti aina gani? Kama mbuyu ama msufi. Hii ni miti ambayo kwamba ni mikubwa. Miti hii mara nyingi viumbe vinavyoitwa majini hawakosi. Sasa mtu akaamua kukata ule mti akajenga nyumba yake. Baada ya kujenga nyumba akaamua kuchinja mnyama, lengo lake ili aweze kuhifadhiwa asidhurike na wale majini ambao wako sehemu ile. Ndiyo hapa anasema wadafa'an lisharrihim kama yazumun, lengo lao ni kujikinga na shari zao kama wanavyokusudia na kudhamiria. Fahadha, jambo hili, in arada taqarruba ila aljinni, akihitaji na nia yake ikawa ni kujiweka karibu kwa yule jini, bidhabihatihi, kwa kile kichinjwa alichokichinja au kwa yule mnyama aliyemchinja, fakad kharaja min alislami, hakika mtu huyo ametoka kwenye Uislamu. Munisikilize vyema, haya ni mambo baadhi ya watu wanayafanya. Ashamaliza nyumba yake, anaenda kwa shehena, mimi namuita shehena. Shehena yule anamwambia, sasa ili nyumba yako iwe ipo salama na watu wako wawe salama, nahitaji mbuzi mweupe mwenye bato jeusi hapa, kuna kitu nataka nifanye. Shehena yule analetewa mbuzi. Baada ya kufanya vituko vyake anamchinja yule mbuzi, kisha anaichukua ile damu anazungusha kwenye ile nyumba, eti akiwa na makusudio ya kwamba inakuwa ni kinga, hakuna jini yoyote wala mchawi yoyote ambaye anaweza kuingia ndani ya nyumba ile. Fahadha shirki, hii ni shirki. Lakini wengine huwa wanapomchinja yule mnyama wanachukua kile kichwa cha mnyama, wanakwenda mbele ya nyumba kule, ule mlango wa mbele katika sehemu ya kizingiti kile, wanachimba, kisha kile kichwa kinazikwa pale. Unaambiwa huyu ndiyo mlinzi, hakuna yoyote ambaye ataingia hapa. Fahadha shirki. Kuna watu wanayafanya haya. Wa in dhabahaha lillah, na akiamua kumchinja yule mnyama kwa ajili ya Allah, liyahmiyahu min aljinni, ili Mwenyezi Mungu amnusuru na kumuhifadhi kutokamana na majini, fahuwa shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. Yani unachinja yule mnyama, lakini nia yako katika kuchinja yule mnyama eti unataka Mwenyezi Mungu akulinde na akuhifadhi na majini. Fahadha shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. Na hii inafanana na baadhi ya watu ambao wanayafanya mambo haya. Mtu ana duka lake shekhe, ana jiholsel lake kubwa pale, anakwenda kwa shekhe. Akifika kwa shekhe pale anamwambia, sasa shekhe, nimekuja siwajua, alhamdulillah, biashara yangu sasa siko vibaya, niko vizuri, lakini nahitaji kinga. Alafu shekhe pale Anamwandikia Ayatul Kursi saba marat, mara saba, alafu anaifunga ile karatasi, anamwambia ukenda pale mlango wa duka lako weka juu pale, hakuna mshenzi yoyote ataingia. Fahadha shirkun asghar. Ayatul Kursi haukuambiwa uifunge kwenye karatasi uhifadhi sehemu eti na kunusuru. Au baadhi ya watu, mtu ananunua kule jikaratasi la Ayatul Kursi anakuja kubandika pale mlangoni, anaambiwa hii ikiwa hapa mlangoni mchawi yapiti. Uliambiwa uitumie hivyo? Hayo ni makosa watu wanayoyafanya. Ndio hapa anasema wa in dhabahaha lillah, akimchinja yule mnyama kwa ajili ya Allah, liyahmiyahu min aljin, ili amlinde kutokamana na jini, fahuwa shirkun asghar, hiyo ni shirki ndogo. Yusamma shirku la asbabi, hiyo inaitwa ni shirki ya sababu. Yani unatumia sababu ya kisheria, lakini sababu hiyo haipo kama unavyoitumia wewe. Wapewa Ayatul Kursi, shekhe mwanangu halali bwana, usiku kazi kupiga kelele tu. Ah, hiyo kazi ndogo, ungenieleza mapema ningekuwa nimemaliza shekhe. Sasa atulia, anamwandikia Ayatul Kursi, alafu anamwambia mzee pale anapolala mwanao, Ayatul Kursi iweke chini ya mto wake. Fahadha shirk. Wa kana alwajibu, na ulikuwa ulazima afanye nini? An yad'u Allaha, amuombe Mwenyezi Mungu, an yahfadhahu wa yahfadha baitahu min kulli shar, amlinde yeye na aihifadhi nyumba yake kutokamana na kila aina ya shari. Hivi ndivyo inavyotakiwa shekhe. Ayatul Kursi na aya nyingine ambazo kwamba ni kinga, hautakiwi kuziandika na kuzibandika na kuziweka mahala. Watakiwa wewe mwenyewe ufanye nini? Uzisome zile aya, zinakuwa sehemu ya adiya na sehemu ya adhkar. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni sahihi anasema ya kwamba yule mwenye kusoma Ayatul Kursi baada salati alfajr, Allah anamlinda na kumhifadhi kutokamana na kila aina ya shari na majini mpaka ifike maghrib. Na ukiisoma maghrib, Allah anakuhifadhi mpaka alfajiri. Sasa wewe na kuichukua Ayatul Kursi na kuiandika waiweka kwenye chini ya kitanda ama mto, sikuidhalilisha Qur'an. Fahadha shirk, hiyo ni shirki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiendelea na hutuba yetu, wa min anwa'i shirki almuntashirati, na miongoni mwa aina ya shirki ambayo imeenea katika zama zetu za leo, asihru, ni uchawi. Tuweni makini hapa, ni uchawi. Fasihru, uchawi, fa innahu kufrun, hakika ni ukafiri. Wa min sab'i alkabairi almubiqat, na ni miongoni mwa madhambi yale yaliyokuwa saba makubwa ambayo yanamuangamiza mwenye kuyafanya madhambi hayo. Wa huwa yadhurru wala yanfa, na uchawi unadhuru na wala hauna faida yoyote. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na walikuwa watu wakati wa Suleiman alayhi salam wakijifunza uchawi, uchawi ambao kwamba una madhara kwao na wala hauna faida kwao. Hii ni Suratul Baqara aya 102. Walladhi yataata sihra kafir, na yule ambaye ana mambo ya kishirikina, yule ambaye anafanya uchawi, huyo ni kafiri. Qala jalla wa ala, sio mimi ya jamaa, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka fi kitabi, wama kafara Suleimanu Walakinna shayatina kafaru. Hakukufuru Suleiman, lakini wale mashaitani ndio ambao kwamba waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Maana yake yoyote ambaye anayeutumia uchawi katika jambo fulani, fahuwa kafir, yeye ni kafiri. Kaangalie Suratul Baqara aya 102. Wa mina sihri alladhi swara yantashiru baina nnas, kizaazaa hichi sasa. Na miongoni mwa uchawi ambao leo umeenea baina ya watu, wa hum yadhunnuna annahu jaiza, na wao wakidhania kwamba huo uchawi unafaa, wa khasatan, na hasa watu hao wanaodhania hivyo, annisau, ni wanawake. Ma yusamma bisihiri tiwala, ni ule uchawi ambao unaitwa uchawi wa mapenzi. Kuweni makini hapa eh? Uchawi wa mapenzi ambao unaitwa atiwala. Kuna baadhi ya wanaume wengi tumefanyiwa uchawi wa aina hii. Anasema anna sahira, hakika yule mchawi, yasharu shakhsa, anamfanyia uchawi mwanamume, liyukaribahu min al-akhar, ili amweke karibu na mtu mwingine. Mchawi anamfanyia yule aliyetaka kufanyiwa ule uchawi ili amuweke karibu na mtu mwingine, na hii inafanyika mpaka makazini, Shekhe. Naomba watu wawe makini hapa, Shekhe. Yawezekana bosi, kuna mfanyakazi wako mmoja, Shekhe, amekufanyia uchawi wa aina hiyo, hali ya kuwa wewe mwenyewe hujui. Ukimuona yule mfanyakazi, badala ya mfanyakazi akikuona wewe bosi aingiwe na hofu, wewe bosi ukimuona mfanyakazi wako washtuka. Na analolisema mfanyakazi wako ni sheria, hauendi hivi wala hivi, na hakuna jambo ambalo utalifanya mpaka yule mfanyakazi wako. Leo wataka kumwandika mtu kazi, wamuita yule mfanyakazi, hebu njoo bwana Sheikh Isa, njoo kidogo bwana. Naam Sheikh, bwana kumekuja mfanyakazi mpya hapa, hebu naomba uangalie hizi karatasi zake, anafaa ama hafai Sheikh? Jamaa anaangalia bwana, lakini huyu jamaa kwenye fikra zake tayari yeye ashasema no, lakini anaangalia zile karatasi kumzuga bosi wake tu. Bosi huyu sioni kama anatufaa. Ah, basi imepita. Yaani neno la mfanyakazi wake limekuwa sheria. Akipigiwa bosi na huyo mfanyakazi simu namna hii, bosi anatetemeka. Vipi bwana, huyu ana matatizo gani shekhe? Naam, salamu alaykum. Alaykum salam. Shekhe, kuna hivi na hivi. Ah, sawa sawa. Maliza shekhe, ukija inshallah hesabu tutafanya inshallah. Yaani bosi amekosa amani kwa mfanyakazi wake. Simaanishi ya jamaa ya kwamba humu kuna watu wamefanyia bosi wao hawa uchawi. Usichukue kipimo ukaanza kunilaumu. Mimi nazungumza ya kisheria, kama lipo jipeleleze, usiniletee kizaazaa. Au tatluba zawjatu mina sahiri, au atake yule mwanamke kutoka kwa mchawi, an yashara zaujaha, ili amfanyie uchawi mume wake, liyuhibbaha, ili ampende, wala yutalliqaha, na wala asimtaliki, asimpe talaka. Hapa ndio pabaya shekhe. Nyumba nyingi ambazo leo tumeoa, nyumba zetu zinaendeshwa na uchawi huu wa mapenzi. Mwanamke ameingia ndani ya nyumba shekhe, mulikuwa salama, hamna matatizo. Anapokosea unamrekebisha, ikifika mahala pa kumwadhibu unamwadhibu. Anapata mwalimu shekhe, anamwambia wa kwangu pia alikuwa hivyo hivyo lakini nilimwendea kwa babu nikamweka kwenye kiganja, hafurukuti. Nikikohoa hata kama niko jikoni ajiambie waniita. Sasa fanya nikupeleke. Mwanamke anapelekwa kwa mganga kama huyu, kwa mchawi kama huyu, anapewa vitu. Na unajua uchawi huo unatengenezwa na nini ya jamaa? Damu ya hedhi ya mke wako, damu ya hedhi ya mke wako. Anaambiwa we nenda, ukiingia hedhini nahitaji damu yako. Ndiyo inakuwa wino wa kuandikia zile Talasimu zake zile. Baada ya hapo shekhe, kunatiwa vijimaji kidogo, maandishi yanayayushwa yale, unapewa, unaambiwa sasa kamwekee mume wako kwenye chakula akipendacho. Umeimba mwezi mzima, wataka chapati na maini ya rigirigi, haupikiwi. Sina muda bwana, chapati hizo ukiangalia zina muda mpaka ukae ufanye hivi bwana. Siku hiyo ukifika unafanyiwa surprise. Umetoka kazini umechoka, waambiwa mume wangu, je, leo anza na mimi au utakwenda oga ama utaanza na chakula? Ukiangalia wacheka, leo kuna nini hapa? Kumbe ushatiwa mtegoni shekhe. Waenda oga, wapewa chakula, unapiga damu ya hedhi ile, ukishamaliza unakuwa kama zezeta shekhe. Ukiwa kazini wamuwaza mke wako, yani haupiti dakika kadhaa, my love, vipi, endelea salama? Lakini alhamdulillah, huna neno lakini sana. Saa zote we simu kwa mke wako, si mapenzi yako ya kweli, lakini kuna ya kulazimishana. Hii ni aina fulani ya uchawi ambayo watu wanafanyiwa. Ukiwa kazini ukiona simu tu ya mke wako tayari wababaika, huwezi kuongea hata mbele ya wanaume wenzako, unaenda pembeni kule, na sweetheart, vipi bwana? Nataka ukirudi leo niletee pizza pale. Hiyo imepita, kuna jingine? Hakuna. Yani unatetemeka hivi shekhe. Jiangalie vizuri. Au rubama yasharunahu liyatazawaja fulanata, au wakati mwingine anafanyiwa uchawi huu mwanamume kwa lengo amuoe msichana fulani. Yani wewe umekwenda pale nyumbani, mama anakwambia mwanangu, tuna family friend ambayo iko jirani yetu hapa, mashallah, yule mama ana mtoto mzuri wa kike, nahitaji mwanangu ukamuoe yule. Hapana, mimi nina wakwangu ambaye mashallah, huyo ni bado kumleta tu nitamleta. Ala, wajifanya kichwa maji uelewe wewe. Sawa. Mama anaenda kwa babu, unafanyiwa mambo, unakorogewa, ukishapewa wewe ndo waulizia yule msichana. Mama, vipi yule msichana ashapata mtu? Bado yupo anakusubiria, basi inshallah naona tutume watu wende. Ushachezewa baba. Wa hadha kulluhu haramun wala yajuz, na haya yote ni haramu wala hayafai. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna ruqa watamaima watiwalata shirkun, hakika ya ruqya. Ruqya hii ni ipi? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ruqya hiyo ni ile ambayo walikuwa wanatumia majina ya masanamu ambayo wakidai ni miungu yao kutoa msaada kufanikisha mambo wanayotaka kuyafanya. Au wakati mwingine walikuwa wakitumia wale masahir maneno kinyume na ya Kiarabu kufanikisha malengo yao katika uchawi wanaofanya. Hii ni shirki, haifai rukia aina hii. Kisha Mtume akasema vile vile na hirizi. Kuna watu wanakwenda wakipewa hirizi shekhe. Kuna wengine wana hirizi za kiunoni, kuna wengine wana za hapa, kuna wengine wana za hapa, na kuna wengine hakuna mtoto ambaye atazaliwa isipokuwa lazima afungwe kitu fulani mkononi. Hii ni aina ya hirizi. Alo, mwanielewa hapa eh? Wale watu wa pwani kama upo jipange vizuri. Lakini hata huku nimekuja kuona mimi kuna baadhi ya watoto wamevishwa vipira vyeusi, wamevishwa vipira vyeusi. Najaribu kuuliza, hivi vipira vyeusi mnavyovishwa watoto vina kazi gani? Wanasema hii mama ameniambia inanizuia na macho ya watu, hasadi, homa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni aina ya sihri na aina ya shirki ambayo watu wanaifanya, hawajui. Maskini ya Mungu, Sheikh amekwenda kule akaambiwa, basi kama mtoto wako usiku ababaika halali, ngoja nikutengenezee. Basi yule anafanya vitu vyake pale, anamwandikia, anamwambia hii ukifika mfunge mwanao hapa, hakikisha mtoto haiachi hiyo. Na mtoto shekhe ndiyo anayo iamini na kuitegemea kwamba inafanya nini, inanilinda. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja alimuona mke wake ambaye anaitwa Zainab shingoni amevaa kitu, akamuuliza ma hadha, ni nini hiki? Akamwambia hiki nimefanyiwa dawa ndani yake kinanihifadhi na mambo fulani na mambo fulani.
Akamvua mke wake, akamwambia wewe ni miongoni mwa watu wa Abdullah bin Mas'ud, wamehifadhiwa na Allah, kwa nini unavaa vitu kama hivi? Akaikata. Kwa watoto wetu tukiwa na imani ya kwamba ni msaada kwa watoto wetu, hiyo haifai wapenzi katika imani. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 2861. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha kwa nambari 2972. Nimalize hotuba yangu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yajibu tahdhiru min asihri umuma, kila mmoja anatakiwa awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla, uchawi wa aina yoyote. Usikae ukasema bwana, hakuna uchawi, mimi siamini mambo hayo. Mtume wako alirogwa, wewe huamini? Na ni hadithi sahihi. Alirogwa na Labidu ibn al-Asam, huyu ni Yahudu al-Madina, alitumwa amfanyie ushirikina mtume na mtume ukampata. Kataa hiyo hadithi kama mtume akurogwa, alafu unakaa mimi siamini mambo hayo shekhe bwana, mnakuja na imani za umeambiwa kitu kimoja, uchawi upo, lakini imani yako hauwezi kukudhuru mpaka atake nani? Allah peke yake. Lakini uchawi upo, sio kwamba hakuna uchawi. Kwa hiyo inalazimika kwa kila mmoja awe na tahadhari na uchawi kwa ujumla. Wa min sihri tiwalati hususan, na awe na tahadhari na uchawi wa mapenzi, hasa hasa uchawi wa mapenzi. Warubama anna albadha, na huenda hakika ya baadhi ya watu, minna, miongoni mwetu ambao tuko hapa ndani, yastahi an yukallima ahlahu, anaona haya kwenda kuzungumza na mke wake, fi hadhihi almas'ala, katika haya mambo, khaufan, kwa kuhofia, min an yaqulu anta tatahimuna, wasije wake zake wakamwambia wewe watutuhumu, si tumekufanyia uchawi wa mapenzi. Halo, mwanielewa vizuri eh? Lakini yumkinu an tatalatafa, uwezekano upo wa kufanya upole fil ibara, katika mazungumzo ambayo utaongea na wanawake wale. Fatakulu mathalan, useme kwa mfano, sami'tu khatiba aljumaati alyawma, leo nimemsikia khatibu ambaye alikuwa akitoa hutuba Ijumaa yetu ya leo, yakulu, akisema kadha wa kadha, kuhusiana na jambo fulani na jambo fulani, wakaannaka la tadri, yani useme kama mfano haujui kama mke wako anakufanyia uchawi wa kimapenzi. Yani hii ni njia nakupa ili angalau ujumbe umfikie. Wengi humu ndani tumekuwa madede, hatukohoi kwa wake zetu. Leo jitu likipata mshahara wote anakwenda kwa mke wake, inshallah mke wangu mshahara ndio huu. Yani mwanamke ndo anampangia hii, inshallah utanunua credit hii hapa. Yani mke wako anakupangia maisha yako wewe. Wapo hawapo humu ndani? Bali linsana ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe ndo anajielewa. Kama haya unafanya ndani ya nyumba, hebu jiwekee alama ya kuuliza, haya mapenzi ya kweli? Yaani inafikia mahala shekh, mpaka baba au mama aliyekuzaa wewe anakupigia simu au anakuja mpaka nyumbani, mwanangu, nimekuja hali mbaya, tangu nisimamishwe kazi mambo sio mazuri. Sasa baba, nataka nikusaidie nini? Mimi nina ombi kutoka kwako. Haya, ombi gani hilo? Kuna wadogo zako wale, nguvu sasa hivi zimeniishia kuwasomesha. Sasa baba, nahitaji ubebe hili jukumu la kuwasomesha wadogo zako kama nilivyofanya bidii kukusomesha wewe. Haya, angalia dalili ya uchawi huo wa mapenzi sasa. Sawa mzee, nimekusikia, nitakupa jawabu. Alo, tuelewane eh? Nitakupa jawabu. Chuma kinamsubiri mke wake, anamuita mke wangu, we wajua mzee alikuwa hapa, nimemuona, mashallah. Kuna tatizo? Amekuja amenieleza moja mbili tatu. Haiwezekani. Kwa nini? Umesahau kama unanijengea nyumba kule nyumbani? Wazazi wangu wanalala sehemu mbaya, ile nyumba nataka iishe. Leo ukiamua kuchukua jukumu la kuwasomesha wadogo zako wale, nyumba yangu itaisha lini? Nimesahau mke wangu, wallahi umesema pointi hiyo.
Basi nitajua mimi na mzee tutamalizana wewe, bwege mkubwa wewe. Ushalishwa uchawi una, yani mambo ya wazazi wako unakwenda kumshauri mke wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni miongoni mwa uchawi ambao kwamba leo unafanyika katika zama zetu za leo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tujaribu kuyafanya yale ya kisheria, tuepukane na yale ambayo yatakwenda kutuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.